Hapendi kelele, anapenda mwimbo na vigelegele. Kwichu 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 mama, kwile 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 mama.
We mtoto wewe.
We mtoto wewe, unafanya nini hapa?
Nakunya hapa, nyewe mnataka nini?
Yaani wewe unatuambia unakunya wakati sisi tunakuona unakojoa hapo. Hivi watoto wengine kawa wapuuzi. Sisi na maana vipofu, tungekuwa hatuoni kweli tunakuona unakojoa, alafu unajitia nini nakunya. Tutakupiga makonzi wewe mtoto.
Sasa jibu mnalo, mnaniuliza uliza nini kama mijinga?
Kweli watoto siku hizi hamna. Kwa mama tu umeona sisi wajinga, si ndio?
Alafu kitu ambacho nikwambie, sisi ni umri wa baba yako. Kama sisi wajinga na baba yako mjinga hivyo hivyo. Unajua watoto siku hizi hamna uoga kabisa. Umjui mtu kakuzidi, umjui huyu mkubwa, umjui huyu lika la babangu, uona tukana kila mtu unaona sawa tu. Au ndo watoto wa Mama Samia, tutakuja tuwapige mtutafutia mabalaa nyinyi watoto. Maana nikikuangalia hata mkononi hujai, nikifanya chwa kule kichwa chako wewe.
Wewe mnanichukulia poa, mimi babangu Mandonga, shauri zenu.
Usitutishe wewe. Alafu wewe mtoto nishajua kisa baba yako ndio Mandonga kashinda ushindani huo taji sijui la nini, ndio unaona kila mtu unamweza hapa mtaani.
Kashinda kwanza akapigwa babako kwanza kilaza tu, bondia gani anapigwa afu ndo anapewa ushindi?
Alafu kitu kingine, huyu mtoto ndo kaitumia kama nafasi ya yeye ya kuwaonea kila mtu. Taarifa zako tunazo, unakojoa, unakunya nyumba za watu, kisa baba yako Mandonga. Sasa tunaenda kukushtaki kwenye serikali.
Kama baba yako anacheza ngumi aje akaipige serikali. Si anapiga ngumi? Akaipige serikali sasa.
Yeye kama Mandonga sisi tunaitwa machogo.
Machogo mabichwa ya siafu. Si unajua yale masiafu yenye mabichwa makubwa
Wewe unamjua bichwa? Unamjua bichwa anaitwa Baba Asma. Bonge la bichwa.
Bonge la bichwa.
Sasa wewe fanya masia wewe.
Mwite Mandonga, si tunamuita bichwa.
Baba Asma unamjua wewe? Sasa leta dharau zako. Sio kila mtu akumchezea. Mandonga tu juzi kati tu anapewa vipromo promo. Wewe sasa tunaenda kabishani na serikali.
Kwani mnafikiri mimi naogopa? Mimi ndo mtoto wa Mandonga mtukazi, alowatuma kaaponza.
Ah, watoto wa Morogoro mkishajua kurusha uki na jebu mnajiona mna kila mtu mnamuweza, si ndio eh? Hivi hao wanachukulia si wanatuweza dharau eh?
Huyu mtoto Mandonga anampa kichwa. Sikiliza, baba yako kushinda hilo pambano usizani kila mtu unamweza. Naomba respect isiwe ndogo. Dogo, respect isiwe ndogo. Kama baba yako ameanza kuwakalisha maboya, hapa sisi wote tunapiga ngumi.
Kwanza mimi sikufichi, yani mimi hata ukiongea na baba yako kuna mapacha wanarusha ngumi, usiwahi kusikia Twins Mission? Ushawahi kusikia Dragon Tiger Gate?
Sisi hao.
Hao sisi tunapiga ngoma, yani ngumi moja ngumi 30 sehemu moja. Sehemu hii.
Sikiliza dogo, sikiliza dogo. Acha dharau. Huyo Mandonga kama ni masuala mapambano ulingoni mtaani, unajua tuna ngumi zetu.
Huyu tumpeleke serikali ya mitaa, kwani tunamuogopa huyu?
Ah, wewe ongoza serikali.
Ah, twende huku, twende serikali ya mitaa.
Ongoza serikalini.
Wewe usiogope, twende.
Oe, twendeni, mimi siogopi, babangu maarufu.
Bwana wewe twende maarufu wapi wewe?
Baba yako ana umaarufu gani?
Twende huku Mandonga Mandonga.
Twende huku.
Sikapata umaarufu juzi tu.
Twende tutajua umaarufu na nini, tutajua huko huko.
Utaenda sasa kuiambia serikali.
Unanyosha huko.
Mbona kama hivyo babu?
Mbona kama hivyo nini?
Mbona kama
Mbona kama hivyo nini? Twende huko kwa serikali ya mitaa.
alafu wewe mtoto habari za kujitia unajikazia, sio kwamba wewe ndio mtoto wa Mandonga ukajiona wewe ndio ile faza kivile. Sikiliza, hatutaki dharau.
Oe babu, mimi mtoto wa Mandonga ujue nitakuja kumpa mtu ngumi kali, tutafutane hapa.
Huyo hii, oya babu unamsikia huyu? Hii, oya babu nitakupiga ngumi 12 zote sehemu hii ukaparalyze.
Sikiliza mdogo wangu, sikiliza mdogo wangu. Wewe kama unajiita mtoto wa Mandonga, sisi ndio mtoto wa Shabani Kaoneka.
Oya, oya.
Ubingwa mwanzo mwisho.
Oya, oya, oya zinatoka ujue. Mimi nikikupiga uki.
Huyo, hii, wewe unaijua inaitwaje hiyo?
Oya, hii, oya.
Hii unaijua inaitwaje? Sisi tunapiga karate, tunapiga taekwondo, tunapiga ushu.
Oya niachie mimi huyu, niachie mimi.
Oya, sikiliza blaza, hebu muoneshe advertise, nipe ngumi ya tumbo.
Unaiona hiyo? Imetoka hiyo.
Blaza imeuma, blaza. Acha basi. Oya, hiyo nimekuetia mdogo wangu. Umeona alopiga? Hiyo inaitwa bagno pass. Hiyo ngumi inapigwa vidole unalegeza hivi. Alafu ile ukipigwa pa, masikio yanafanya zii. Mimi hapa nimeweza kuizuia.
Achana naye huyu.
Blaza nikupige na wewe uione kama blaza acha nikupige.
Ah, usinipige. Ah, usinipige.
Blaza acha nikupige, atakuwa atatuona wazembe unajua.
Subiri kwanza nimwamkie.
Wewe usitake kunikimbia, ile ngumi imeingia unajua.
Sasa tunamzuia mtoto wa Mandonga, tunapigana wenyewe.
Acha ujinga kwanza, ngoja nikurudishie, unachukulia mimi boya. Kaza mwanangu, komando kaza.
Ngoja Mandonga, Mandonga kidi.
Wewe Mandonga kindi kafanya nini? Unajua ngumi unaipiga inauma blaza.
Oe, mbona kinyonge, mpelekene wewe.
Oya we fighter, Knuckles, hey Hasla, mimi nakukubali ndugu yangu. Hiyo ngumi mbona geresha, achana na mtoto wa ibilisi, anataka tugombane ndugu yangu. Wewe huyu anataka mimi na wewe tugombane ndio afurahi. Mimi nakukubali, wewe una baya, eh? Mikono 10 yani zinatoka tu, zinatoka tu. Hiyo ngumi haikusumbui ndugu yangu. Mbona ngumi ya mtoto hiyo? Huyu mtoto anataka tugombanishe mimi na wewe ili mada afurahi. Wewe una baya ndugu yangu, mimi nakukubali. Yeah. Master. Shi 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 shi. Hizo mbona unazizuiaga tu mazoezini? Eh? Huyu mtoto anataka kufanya liwe jambo kubwa. Mimi nakukubali ndugu yangu eh. Mikono ngumi jiwe yani knuckles knuckles knuckles. Oi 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 mchizi wa keko majita. Oh.
Mimi unafiki sipendi, unajua ngumi imeingia unajizuvezaveza tu hapo eti wewe Yumi sijui unazuia. Wewe ngumi ya kupiga mtoto mdogo, ngumi ya machampion kabisa hadi dogo kaona kwa macho yake. Amesema ngumi imeingia, tumbo hapa lote linancheza, jasho njebamba linatoka. Yaani hapa mpaka sieleweke eleweke, afu unaniambia umenigusa wewe. Sikiliza mimi mpaka nikurudishie. Siwezi kukuelewa. Hii ngumi mimi inaniuma blaza. Tulikuwa ni yetu kumpeleka mtoto kwa mwenyekiti, mtoto wa Mandonga. Wewe unaleta dharau, unanipiga mimi left pacha, unanipiga mimi left. Afu mbele ya mtoto mdogo analeta dharau kweli. Hiyo left unajua la machampion, unajua pacha hilo left ya machampion. Mimi siwezi kukubali. Au dogo unasemaje?
Ningekuwa mimi siulizi, acha uboe, mpe.
Mdogo wangu mimi nampa, hawezi kuleta dharau. Wewe unanipigaje ngumi mbele ya mtoto mdogo?
Oh, ndugu yangu unamsikilizaje mtoto mdogo huyu?
Namsikilizaje mtoto mdogo nini umeleta dharau, unanipigaje jebu wewe?
Acha kumsikiliza mtoto mdogo anakudanganya na kuteka akili.
Wewe sikiliza pa, oya dogo dogo mimi nampa, hawezi kuleta dharau mbele yako. Mimi champion analetaje dharau kwa mtoto kama mdogo kama?
Oya wewe.
Sikiliza, mimi nakupa jebu kali unakufa hapa hapa yani.
Oya dogo utajutia hii nafasi mimi nakwambia.
Wewe sio utajutia, unaletaje dharau mbele ya mtoto mdogo?
Wewe mwanangu amka, achana na mtoto yule. Huyu mtoto anakushika yeye akili ndugu yangu, eh, kwa maneno machache tu. Eti unataka kunipiga wewe, mniache kwanza. Hebu angalia kwanza kitu anachokifanya huyu.
Anakifanya nini? Okay, tuje kwenye usiria. Sisi tulikuwa tunampeleka serikali za mitaa. Uone nipigaje mimi jebu kali mbele ya mtoto mdogo, si dharau.
Kwani mimi nilikuwa nampiga nilikuwa natolea mfano?
Mfano gani ule wakati umempiga ngumi ya kweli kweli kabisa?
Ngumi ya kweli kweli gani wakati mimi nilikuwa namgusa tunamfanya hivi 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 hivi.
Sasa wewe umeona, mbona unanipiga tena? Wewe unatoa mfano.
Ah, tulie sasa.
Tulia nini? Si ndio hivyo dogo eti ama vipi?
Wewe ndio yote unayataka wewe. Wewe ndio sababu.
Sikiliza, sikiliza. Mimi hapa tusije tukapigana kisa mtoto mdogo. Dhamira yetu ilikuwa kumchukua, kumpeleka kwa mwenyekiti. Sasa nashangaa wewe unanipiga mimi ngumi na kurudishia. Huyu mtoto ana akili nyingi. Mtoto wa Mandonga mimi ni kwa stori zake nazisikia muda mrefu. Tabia yake anakunya kwa watu kwa sababu baba yake ndo Mandonga. Ana tabia anaenda dukani, atoi chenji, anaenda dukani atoi hela, anachukua farasa baba yangu atakuja kulipa. Hizi dharau.
Hizi za ukweli nalikuwa nataka kutugombanisha, tumemshtukia.
Sasa kama anapeleka na mimi nikupiga hivi.
Ah, wewe unanipiga tena.
Ah, hiyo ndio mara kwanza ulivyonipiga. Umeona inavyoingia eh? Umeona inavyoingia? Dogo, umeiona hiyo? Hiyo inaitwa jebu. Ngoja nikuoneshe tena mabondia wanapigaje ngumi.
Oh, naumwa wewe, kaeni wenyewe tu hapo.
Umeziona nilivyompatia? Umeona nilivyompatia? Hizo zinaitwa jebu. Mimi fighter kitambo. Ulingoni sijui Morogoro, sijui Tanga huko mimi kote nishaenda kupigana, alafu natoa knockout tu. Wewe unataka kuleta dharau pale tunakwambia unakojoa tu. Wewe tutakupiga na Mandonga hasemi chochote. Kwanza Mandonga nani sikashinda pambano moja tena yenyewe kafungwa. Alafu unaleta dharau, babangu Mandonga, babangu Mandonga. Mimi sasa ndo mdogo wake Shabani kaoneka. Shabani kaoneka na watoto hawa wadogo hapa, akasema watoto wana wadogo hawa mapacha ndo sisi sasa. Sasa wewe leta dharau. Unasemaje mpaka dakika unaenda kwa mwenyekiti uende?
Kwa mwenyekiti siendi, kama nataka tuzipange baridi tu.
We, naijua hiyo. Nyi watoto wadogo mnakuwa mnapiga ngumi kama kawaida. Unadhani mimi mtoto mdogo? Mimi najua we mtoto mdogo una sugu 8 zote sehemu moja, afu una miaka eti 12. Unadhani mimi mchizi? Mimi unadhani boya? Nipigane tu na watoto wadogo. Nyinyi kwenu unapajua asili yenu Tanga, asili yenu Morogoro, mnapiga ngumi asubuhi, mchana, jioni kama chakula vile. Afu wataka kupigana na mimi. Mbona ukutaka tulivyokuwa wawili mimi na pacha yangu? Umeogopa nitakuchangia eh. Sasa nakwambiaje? Kupigana sipigani na kwa mjumbe usiende. Mjinga, unataka kuniingiza mkenge. Mtoto mdogo unapigana ngumi unataka kufanya nini? Uwe mwizi wewe baadaye. Maana champion wenzio wanaanza kuanzia miaka 25 kuendelea. Wewe mtoto una miaka 12 unapiga ngumi kama Billy Blanks. Au niseme nani huyu wanamuita huyu? Anapiga zile chumanchuki. Maswala ya kuleta dharau hata kama unapigana ngumi, mimi nikija nitakupiga tama, nikuvunje nini? Nini? Wewe leta dharau na unipati ng'oo. Muone kwanza. Watoto wadogo mnakuwa hivi ndio nyinyi mnakuwa wachawi, mkichanganya ngumi na uchawi ndio mnakuwa mnapanye. Kisa unapigana ngumi ndio unataka kuleta dharau mtaani watu wakuogope. Sasa wewe mtoto mdogo atakupiga mimi, nikikuumiza je? Nikikuumiza si nitakuja nikuue. Nitakuja nikuue bwe. Mimi ningekupiga na itikali ukidondoka hapo utakusema oh blaza pacha kanipiga ngumi kanizimisha, afu uanze kuleta dharau. Nije?
Kuja huwezi, kwanza mimi sipigani naimba taarabu.
Da, dogo mimi mwimba taarabu. Mimi nafanania na line laini. Eh?
Hizi si dharau hizi. Dogo nakuuliza tena, mimi mwimba taarabu?
Shughuli hamna